تقبلنا بجميل هداك أعنا يا ذا الأسماء الحسنى، الطف ربي بهذا القلب لولاك لما كنا ندعو.
نحن الآن على قمة جبل ثور في مكة المكرمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko katika Jabal Thawr. Kutoka tulivyoanza kupanda hili jabali ni baada salati la asri, na tukifika hapa juu ni wakati wa maghrib. Na kama mlivyotuona tumelipanda hili jabali tukiwa tumevaa kanzu, tumevaa vilemba. Ilifikia wakati kabidi zote tuzivue kwa sababu masafa yalikuwa ni marefu. Hatukuweza mpaka tukasaidiwa kama mlivyotuona, jabali ni refu sana hili. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda jabali hili na Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu katika ile hijra ya Mtume kwenda Madina, wakati ilivyokuwa Mtume yuwatafutwa na Makuraish, habari iliyotoka katika mji wa Maka, yoyote atakayekuleta kichwa cha Mtume Muhammad atapewa zawadi ya ngamia 100. Makureish wakawa na hamu kwa sababu walikuwa wamepewa ahadi, atakayemleta Mtume ameuawa, watapewa ngamia 100. Mtume ikawa ni sehemu ya kuja kujifita. Aliingia katika hii tundu tunayoiona hapa, aliingia hapa na Saidina Abubakar. Al-Imam al-Busiri katika Burdatul Madih, wakati ilivyokuwa na msifu Mtume na kueleza habari hizi za hapa katika hili pango katika Ghari Thawr, ndio pale akatwambia fasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min arimi dhannu alhamama wa dhannu alankabuta ala khairi albariyati lam tansuj wa lam tahumi. Ndio hii sehemu hapa ambapo kwamba Al-Imam al-Busiri alivyoieleza katika Burdatul Madih.
Maana yake ni kuwa Mtume Muhammad alikuwa ndani ya hii pango na Saidina Abubakar, na ilhali hawakuonekanwa. Na wao makafiri walivyofika sehemu kama hii wakasema hakuna mtu hapa, kwa sababu maaskari walomlinda Mtume ni Ankabut na njiwa. Ankabut alikuja katandaza nyumba yake katika hii tundu munayoiona hapa, na njiwa akatega mayai hapa. Hao ndio maaskari wa Mtume walomlinda. Hivi wamedhania ya kwamba njiwa na Ankabut ala khairi albariyati lam tansuj wa lam tahumi, juu ya mbora wa viumbe kwamba hawawezi kumhami, kwa maana hawawezi kumlinda Mtume.
Na hapa Mtume alilala siku tatu. Mtume alilala hapa. Subhanallah. Na sisi tutaingia hapa inshallah, mengine tutayazungumza tukiwa tuko ndani. Nimekuja hapa tuko na ndugu zetu kina Ustadh Umar wako hapa, tutaingia inshallah hapa ndani, tutaeleza na yale ambayo kwamba yatakuwa yamebakia inshallah.
يا رسول الله لو رأيت أمة الإسلام لبكيت. يا رسول الله لو رأيت أمة الإسلام لبكيت.
Alhamdulillah, tumeingia katika Ghari Thawr, sehemu ambayo Mtume aliingia hapa. Kama namna tunavyosoma katika historia, aliingia hapa na akalala kwa muda wa siku tatu. Na ni sehemu ambayo kwamba Mtume aliingia na Saidina Abubakar ambaye ndiye kipenzi chake. Ikiwa Mtume amemlalia Saidina Abubakar, ameweka kichwa chake katika mapaja ya Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Lakini ndugu zangu, hofu ambayo kwamba alikuwa nayo Saidina Abubakar, Saidina Abubakar alikuwa na hofu kubwa sana, lakini baada ya yote hayo ilikuwa yuko tayari yeye apoteze uhai wake kwa sababu ya kumhami Mtume Muhammad. Ilifika wakati Saidina Abubakar hofu ilimzidi, lakini Mtume alimwambia
Idh yaqulu lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
inna Allaha ma'ana, usiwe na hofu, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Ndugu zangu, sehemu kama hini tuwe na mazingatio, na jambo kubwa ambalo kwamba nukta muhimu ambayo kwamba nataka kuizungumza ni mtoto wa Saidina Abubakar, Asma binti Abubakar Siddiq. Mwanamke kama huyu ilikuwa akipanda katika hili jabali kila siku akija kuleta chakula. Tena na katika tarikhi tuambiwa ilikuwa ana mimba takriban miezi 7 miezi 8, ilikuwa ni mjamzito. Hebu tukulia mwanamke ni mjamzito alafu na mimba yenyewe ni miezi 7 miezi 8, apande jabali kama hili, jabali ambalo kwamba sisi tumelipanda kutoka baada ya salati al-asr tukifika hapa magharibi. Hii yatakiwa na hawa madada zetu, ndugu zetu, hawa maukti zetu, na wao pia waketi wazingatie. Leo ni masikitiko makubwa, Mwanamke akiwa mjamzito huwa ni sababu hata kuswali, hata kuswali. Hata masala kupanda jabali, kuswali yenyewe swala dakika 5, yeye hukwambia naumwa na hapa naumwa na kule, lakini swala haina dharura ya aina yoyote. Lakini tuangalie namna wanawake walivyofanya kazi katika Uislamu.